Andy Boyeli ametokea ni raia wa DR Congo na ametokea kacheza Rangers ya Congo, baadaye akaenda Saint Louis Lupopo ya Lubumbashi huko DR Congo. Amecheza kwenye performance fulani hivi, haikuwa mbaya, haikuwa nzuri sana. Akatimkia Chambeshi ya Zambia. Zambia na Congo ni mataifa ambayo yanapakana hivi, yani ni mataifa jirani. Yes, Kasumbalesa ndo inawatenganisha. Kwa hiyo baada ya kuingia Zambia kucheza mpira, na tunajua kwa Wakongo wengi wanaingia Zambia kwenda kucheza football. Kwa hiyo na yeye huyu ni miongoni mwa hao wachezaji aliingia Zambia. Baada ya kufika Zambia akacheza kwenye season mbili akiwa na Chambeshi. Baadaye Power Dynamos ndo akamsajili. Power Dynamos, unapozungumzia greatest club of all time za Zambia, Power Dynamos manake wapo pia. Unazungumzia Nkana Red Devils, unazungumzia Mufulira Wanderers, unazungumzia Power Dynamos. Kwa hiyo Power Dynamos kama moja ya timu bora za Zambia ilimchukua Andy Boyeli, na walimchukua kwa sababu ilikuwa ni mbadala, replacement ya Kenneth Musonda. Kenneth Musonda ambaye alikuwa tayari ameshasajiliwa Young Africans. Kwa hiyo wakamchukua Boyeli kwa ajili ya kuziba lile gap. Walichukua wawili, Boyeli na Michael Chinedu, lakini Chinedu akawa apata nafasi, Boyeli akawa anapata nafasi zaidi. Kwa hiyo katika season yake ya kwanza anacheza akiwa na Power, amefanikiwa kufunga goli 18 na kuwa top scorer katika ligi.
Eh?
Na yes, alifunga goli 18 kwa top scorer and that season pia ligi kuu ya Zambia inaitwa Zambia Super League MTN.
Wa ligi kuu ya Zambia.
Lakini baadaye akaja kushinda pia tuzo ya MVP, Most Valuable Player, mchezaji bora wa ligi kuu ya Zambia. Kwa hiyo hizo alizipata ndani ya season yake ya kwanza tu amecheza. Season ya pili akaingia kwenye injuries, akawa na series za injuries. Ndio ile season ambayo Fred Michael Kublan, huyu ambaye alikuja kujoin na Simba, ndo alikuwa top scorer kule. Baada ya kucheza nusu msimu anachezea Green Buffalo, ameenda Simba mpaka season inamalizika ndo top scorer.
Nafikiri kama goli 14 hivi alifunga.
Yes, huyu ndo alikuwa alifunga goli 8 ile season. Baada ya pale Sekhukhune United wakamuona, ndo akamchukua South Africa. Kwa hiyo ameenda South Africa, amepen contract ya miaka 3, amehudumu mwaka mmoja tu kwa maana hii season iliyopita, kafunga goli 6 katika season iliyopita. Ndo tunasikia kwamba Young Africans wanataka kumchukua kwa mkopo. Mimi taarifa nilizipata, of course mimi nili break hii story siku mbili kabla. Siku break mimi huwaga sipendi ku break story. Ila nilimpost tu huyu Boyeli kwa sababu Boyeli ni miongoni mwa mastriker ambao nawakubali mimi binafsi. Kwa hiyo nilimpost Boyeli. Siku ya pili Lawrence Kola kutoka South Africa, Colored jamaa fulani hivi ni journalist kutoka South Africa, ndo alipost kwamba Young Africans wanafanya advanced talks na huyu mchezaji ili waweze kumpata. Mimi story pia niliipatia South Africa kwa
Wewe binafsi umesema unamkubali. Mimi nataka uniambie sasa tactical ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe umkubali huyu jamaa, huyu striker?
okay. Jina la utani anaitwa The Elephant. Elephant maana yake tembo. Tembo kwa sababu ya morphology. Ukiangalia Boyeli ni jamaa fulani hivi kapanda.
Giant.
Yes. So giant in such, lakini ni striker fulani hivi amepanda. Sawa, ndo caliber za kina John Raphael Bocco hivi, mastriker wa aina ile. Kwa hiyo unapozungumzia tactical inaanzia hapo kwenye morphology yake. Maana yake physical battle amekuwa wa kwanza kuwin. Ana nguvu ya kupiga, ana nguvu kwenye kugombea hiyo mipira, iwe ya juu ambayo ni miongoni mwa strength zake au ground duels zile za chini. Kwa hiyo ni striker ambaye tactically ana hiyo faida. Sasa kwa nature hizi ligi zetu, ligi hizi ambazo ziko ligi kama ya Zambia, ligi ya Tanzania, ni ligi ambazo zina yani mchezaji ukiwa aggressive una shine. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana techniques na yuko aggressive. Kwa hiyo maana yake anakwenda kuwa msaada wa moja kwa moja. Kuna watu nimeona wanajaribu kusema kwamba akuperform South Africa. Miongoni mwa ligi ngumu kuscore ni South Africa. Kafunga goli 6. South Africa kupata double digits, yani mchezaji anapata double digits kwa maana ya kuanzia goli 10 kwenda mbele. Sawa, kwenye season moja. Huyo ni mchezaji kweli kweli. Huyu ndani ya season yake ya kwanza ameingia tu Sekhukhune United, amefunga goli 6. Mind you, top scorer ni Lucas Ribeiro wa Wa Mamelodi kafunga goli 16, maana yake kazidiwa goli 10 na top scorer ambaye ana experience na ligi ya South Africa.
Mamelodi Sundowns.
Huyu ndo kwa mara ya kwanza anaingia ligi ya South Africa na kafunga goli 6. Sio wastani mzuri, lakini sio wastani mbaya. Kuna green light, kuna taa ya kijani anaonyesha kwamba amecheza katika ligi ngumu kwa mara ya kwanza amefunga goli 6. Amecheza katika klabu ya mid-table. Sekhukhune United ni mid-table club. Season hii iliyopita ndo at least wameperform. Lakini ukiona daraja kama la Young Africans, daraja ambalo lina create chances, chances after chances, tofauti na Sekhukhune United, maana yake huyu atapata huduma nyingi. Sawa. Kwa hiyo kama atapata huduma nyingi, unatarajia kuona akiperform, akideliver zaidi ya kile ambacho alikionyesha kule. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo yuko nayo kwa maana tactically. Aerial balls nadhani ndo strength yake kubwa sana, kucheza mipira hapa juu, ground duels naona anacheza vizuri, aliwafunga Simba huyo kama unakumbuka kwenye mechi ya Champions League hapo.
Nakumbuka hapa.
Alifunga pia baada ya kureceive mali. Hebu angalia namna alivyopokea ule mpira. Kaupokea mpira gambani, alafu akatan, akaona kwenye space ya namba 6 kuna nafasi. Yaani pale mbele kuna nafasi. Unajua Boyeli hakudhamiria kuupiga ule mpira mara kwanza. Alivyoturn alikuwa anafikiria huu mpira nifanye nini, nimpelekee nani? Lakini alivyoona kuna gap, akaset, akaangalia golini, alafu akashoot moja kwa moja. Kwa hiyo wakati Simba anakuja kumpress ilikuwa tayari amesha kick. Mpira ukaenda kambani moja kwa moja. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Power Dynamos yake ilikuwa bora wakati ule, yakina Cleophas Mulambwa chini ya kocha wao Mwenye Chipepo, alikuwa huyu Joshua Budo Mutale kwenye kikosi. Na yeye pia Boyeli alikuwa anaongoza mashambulizi pale juu.
Dume hiyo.
Hiyo ni Power Dynamos dume kweli kweli, wanabeba ubingwa wa ligi kuu ya Zambia, wanaenda Champions League. Bad luck katika preliminary round wanatolewa na Simba Sports ambaye alideserve, ingawaje matokeo on aggregate yalikuwa ni sare ya magoli 3-3, kwa sababu mechi ya kwanza kule Ndola, Levy Mwanawasa ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Mechi ya pili ambayo ilichezwa Azam Complex ndo walitoka sare ya goli 1-1. John Bocco anafunga goli la kwanza, wale wanakuja kufunga goli no, amefunga Boyeli goli la kwanza, John Bocco anakuja kusawazisha. Simba wana qualify kwenda group stage that season.
Ndio. Boyeli anakutana na mastriker wengine kwa namna ambavyo umehadisia sifa zake, kwa maana
Sasa na mwanzo niliuliza swali kwa la Kennedy Musonda.
la Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda ndo alienda kumchukulia nafasi yake baada ya Kennedy Musonda kuondoka ndani ya Power, ndo Boyeli akaingia. Na Kennedy Musonda pia nafasi yake ya Young Africans baada ya kuondoka ndo Boyeli pia anaingia. Sasa huko alikoenda Kennedy, maybe Boyeli akitoka Young Africans anaweza akaenda pia. You never know.
Inakuwa ni bahati au zali la mentali. Mimi nataka nizungumzie hapa Young Africans, unaona kuna washambuliaji wengine anaweza kuja kubato nao kwa maana au kuleta ile chachu kuongeza ushindani kwa namna ambavyo anacheza, staili yake ya kucheza, staili wewe unapenda kutoa ile mtazamo wako kuhusiana na falsafa ya soka letu na aina ya watu wanatoka kwenye nchi fulani, hivyo vitu vingi ambavyo unavizingatia. Kwa huyu umesema Mkongo, na mara nyingi Wakongo kwetu hapa wana perform aina ya mpira wao, aina ya mpira wetu wana perform, lakini ndani ya hiyo anakutana na Dube kama Mzize atakuwepo, maanake anakuja kukutana na mtu kama Clement Mzize ambao tayari wana uzoefu wa kucheza, au kuondoka kwa mtu kama Kennedy Musonda kunatoa mwanya wa yeye kuja kufanya vizuri.
Aha. Young Africans wana strikers, lakini old fashion number 9 hawana. Yani Prince Dube ukimwangalia unaona ni modern number 9. Ukienda kumwangalia Clement Mzize pia unaona ni modern such kind. Yani ni mastriker fulani hivi ambao wako versatile, mobility yao ni kubwa, wanazunguka sana katika eneo la mbele. Yani sio striker ambaye atakaa on point, atakaa kituoni ndani ya box, hapana. Wanazunguka sana. Na Mzize utamwona kushoto, sometimes pia waga wanamtumia kama winga. Sawa, kutokana na tactical, tunasema individual tactical kaliba yake ya uchezaji, sio mchezaji ambaye anakaa kituoni. Prince Dube the same, sio mchezaji anayeenjoy sana kukaa kituoni. That's why hata kipindi ambacho yuko Azam, kuna kipindi ilikuwa Idris Mbombo ndo anasimama kama namba 9, alafu Dube anaweza akatokea nyuma yake. Sawa. Kwa hiyo Boyeli ndio typical number 9. Yani maana yake, kwa mfano Young Africans walikuwa wanahusishwa na Jonathan Sowah. Sawa. Sasa Sowah ndo material au aina ya wachezaji kama Boyeli, yani old number 9, zile fashion ya kizamani ile, sawa. Namba 9 ambaye yupo kituoni. Yani hapa nazungumzia wachezaji the like of
People
People sawa sawa, people yes.
Van Nistelrooy,
Tukisema people tutachanganya watu.
Inzaghi,
Philip Inzaghi, sa Ruud van Nistelrooy ni pocha. Mimi sizungumzii pocha, nazungumzia namba 9 Delima.
Dilima.
Nazungumzia namba 9 Meddie Kagere kwenye mazingira ya nyumbani. Meddie Kagere namba 9. Nikitolea mfano Yanga wanaweza kani attack Michael Sarpong. Afu Sarpong unajua wakati anatoka Sekhukhune United, Sarpong wakati anaondoka replacement ndo alikuwa huyu. Yaani huyu Boyeli alienda kuchukua nafasi ya Michael Sarpong. Ameachwa yeye ndo akaenda kuchukua ile nafasi. Lakini ndo hizo such kind of number 9. Kwa hiyo huyu ndo aina hiyo ya number 9. So kwenye mazingira ya Young Africans, timu ambayo ina create chances nyingi, timu ambayo inatengeneza nafasi kutoka katika sides nyingi za uwanja, kuanzia kwa ma fullback wao, wingers, kwenye midfield pia, kwenye set pieces wana hizo threats. Naona Andy Boyeli huenda akaenda kuperform zaidi akiwa na Young Africans kuliko kile ambacho alikionyesha akiwa na Sekhukhune.